Saseni watu wangu, so natumai mko poa. So kuna hii video nilikuwa nimefanya juzi juzi, but sikumalizia hiyo video because huyo mwingine alikuwa anauliza jinsi ya kubuy plot ukiwa abroad, na acha niliweze kurudia few points nikawaambia nowadays kuna scamming ambayo inaendelea sana ya mashamba. Kwa hivyo kitu ya kwanza, usikai nunua shamba haina title, never save yourself my dear, otherwise tutakuja kulilia chooni na serikali ya Kenya haitakusaidia, sisi hatutakusaidia hata uombe maombi inakaa aje. Unaona, usikai nunua shamba haina title. Kitu ya pili, kama unanunua mashamba kupitia agency na uko abroad, tafuta ile agency ambayo iko na reviews. Usiende sipigiri hizi agent dogo dogo. Kama utaenda na agent dogo ni sawa, zenye zina grow juu pia zinataka ma customers na ni sawa, but at least tafutilia watu, hata ulizia watu wenye wamepitia hiyo agent wakanunua shamba na ni genuine. Ama unajua wewe uko abroad haujui anything, kwa hivyo ni ngumu sana kufuatilia. Unaweza hata weka hiyo jina la hiyo agent hapa, angalia page zao, angalia page zao za Facebook, za TikTok. Kwanza ukiona agent haina Facebook page, TikTok page, hiyo achana na hiyo kabisa kabisa. Siku hizi kama kuna kitu ambazo makampuni nyingi zime embrace ni kuingia kwenye social media. Kwa hivyo ingia katika social media za hiyo agent, angalia venye watu wanasema, enda hata utype hiyo jina kwa Google, itype hapa TikTok, angalia video zingine watu wame make about that agent. Kitu ya pili, tuma mtu wenu wa Kenya ama rafiki yako whoever. At the end of the day you cannot do everything while you are abroad. You gonna need someone on the ground kukufanyia mambo kama hayo. Kwa ukimlipia kanauli na unampatia kama ka 1K ama 500 hiyo siku kufanya hiyo kazi, anaenda na kufanyia research about that agent, and then after ameverify hiyo iko sawa, so you can go ahead and do that nini, utumie hiyo agent. Na pia kabla hata ulipe hiyo, wakati agent watu wanaenda site visit, lipia mtu fulani tu aende site visit aone shamba mahali iko, mwambie akuchukulie tu video. Siku hizi tumia simu bana, tumia simu manze. Acha usinunue kitu kwanza haufanyi, kabla hata ununuliwe kitu unafaa kuwa umetumiwa video, umejaza magallery. Kama ni shamba mwambie enda pale barabara, anza kurecord ukienda mpaka nione how far is it, kama haiko ndani sana na barabara, nionyeshe all around. Wakati mwingine pigia mtu video call akiwa hapo kwa hiyo shamba. Unajua mimi nakuwaga strict, pesa yangu mimi nimepata na shida, alafu mtu akuje hapa aniibie, si unaona? Kitu cha mwisho ni kama ni agency sijui anakuwaga na masharti. Okay, kama unanunua shamba kupitia watu wenu, niliwaambia usitumie mtu pesa ati uncle, brother, sister, acha nikutumie milioni 1 unitafutie shamba. Hapana, acha atafute shamba kwanza. Akitafuta shamba kwanza, mwambie akuconnect mpaka na mwenye anauza hiyo shamba. Kuwa na namba ya huyo mwenye anauza shamba. Acha huyo aongee akwambie, oh, shamba nimepata eka moja inatoka milioni 1 Nyandarua. Saa hizi Nyandarua mashamba inatoka around 1 million, 1 point something eka moja, na ni nzuri ya barabarani. Unaona? Acha akikwambia ni hiyo price, juu anaweza kuwa hata anakuongelea na ni vibaya mtu wenu. Mimi usikai kulia mtu wenu sana, hata kama unamkulia mkulie maelfu kadhaa. Usigoge mtu wenu ati shamba ya 1.2 unamwambia 1.4 ama 1.3 ukule over 100 mtu wenu. Kwanza brother yako ama sister yako ama mtoto wako, hiyo ni mbaya sana. Na siku hizi watu hawana huruma, they gonna do it. So wewe ongea na huyo mtu mwenye hiyo shamba, bargain price. Na kama si hivyo, hata tu marafiki yako mwambie aende kwa huyo mtu asikie huyo mwenye shamba anauza aje, na mjaribu kubargain. Kitu ya pili niliwaambia, tumia huyo brother yako ama mtu yeyote umeamini ama rafiki, waende wafanye search ya hiyo shamba kwanza. Wafanye search, wakifanya search tena wanunue mpaka map. Unaona, wakati wewe hujatuma pesa, wakifanya hiyo pesa yenye unatuma labda ni ile ya kuwalipia nauli kwenda kununua map, vitu kama hizo unaweza kuwa unawatumia kama map ni 2000 unawatumia. Unaona? Kitu kingine cha maana sana, ingia hapa online by the way, tafuta survey. Hata ukienda Google utaona survey. Ukienda Google utafute Nakuru survey, land surveyor, Nyahururu land surveyor, utaona wengi wako na maofisa yao. Chukua namba zao by the way, make friend with them. Pigia huyo surveyor simu ama mtext WhatsApp, mwambie mimi niko na kitu nataka uniangalie. Surveyor huyo surveyor anaweza kusaidia sana kukufanyia masaa. Ukimpa 2K ama 3K, hata ikizidi sana mpe mpaka hiyo 5K, but huyo surveyor si yeye unapea kazi, yeye ni kukufanyia ma research, na juu yeye anajua si kazi unampea, at the end of the day hata taka ukone. Unaona? In short, do your humble research. Alafu siku ya kutuma pesa, especially kwa wale mko America, it's so easy. Wananunua shamba leo. Kama hauamini huyo mtu kuwatumia pesa in advance after umefanya verification shamba iko sawa, hiyo siku tu unaweza tumia Western Union. Waambie pande yako ukuwe na watu kadhaa, pande hii nyingine ukuwe na watu kadhaa, wapatane kikao kimoja, alafu tumia Western Union, pesa zinaingia tu pap.
Hiyo tu masaa, within 5 minutes kutoka hapa kuwatumia, wameshanunua shamba. So that's hiyo ni mambo na kununua shamba. So about kujenga, tuseme wewe uko na shamba yako unataka kujenga, na ndio maana imefanya hii nifanye hii video. So ukijenga kutoka abroad, ati unatumia anko yako pesa, unakuta ati alikujengea kanyumba kana kacho. Kwani brother, are you serious? Kabla hiyo nyumba ifikie hapa pale lento, kwani haukuwa unafuatilia hiyo nyumba? Kwani wewe ni mjinga kiasi gani? Kitu ni moja, kama unatumia mtu akujengee siku hizi, by the way, usimtumie pesa zote pamoja. Si umeongea na contractor, umefanyia quotation, labda hata contractor ni yeye amekutafutia off by siku hizi unaweza zitafutia contractor online, utafuta wale genuine, na hata usiwalipe pesa, wewe unawaambia ninakulipa stage by stage, kazi yenye unafanya na material ni mimi najimwagia, unaona? So mwambie itisha mawe, na akikuitisha mawe amwage hapo, akupigie video call uone mawe imemwaga hapo site, na akutumie receipt ya hiyo mawe. Kuwa na record. Mwambie, hata fungua WhatsApp group na mwambia ukileta mawe unatuma video group, hukuwa wewe na mwenye anasimamia mjengo, na ukuwe mtu mwingine third party, hata kama ni best yako asiri, unakuwa unamtuma hapo site, anaenda anachukulia na anakuchukulia tu videos, unaona? Sometimes lazima hakuna budi kukuliwa pesa, hatukubali kukuliwa pesa na venye tunaipataga na uchungu huko abroad, si unaona? But kama hautaki hata kutumia watu wenu kufanya hiyo kazi yote kwa shida, ukiwaambia wachukulie video na mapicha, siku hizi kuna makampani ambazo zinajengea watu. Kama mimi nilienda nikapata company, mimi nilitafuta, niliingia online, nikaangalia kuna akina msichana anajiita Natural Kitedi, kuna mwingine anajiita African Real Estate. Nikaenda kwa hizo page za Natural Kitedi, nika follow up, nikaona vile na post, nikaona kuna company moja ana advertise hapo sana sana, nikaangalia manyumba zenye zimejenga, nikaingia reviews zenye watu wanaongea about that company, nikaenda kwa kwanza website ya hiyo company, nikaona venye watu wanaongea, oh, nikaona hii si company baya, unaona inaitwa 47 Investment Company. Mimi ni referral tu nakupatia, si lazima uende kwa hiyo, ni company nyingi, nyingi sana, you can still go to them. You I'm not here to advertise just one company, ni mfano tu mimi napeana. Nikaenda kwa hiyo 47, tukaenda tukafanya, tukachora nyumba, nikawalipa hiyo ya kuchora nyumba, wakanifanyia breakdown BQ. So mimi hata nikiwa America, mimi hakuna mtu wetu nilitumia pesa, although kuna projects zingine ambazo watu wetu walinifanyia juu hao walinijengea nyumba, kitu kama fence, kitu kama cabros, hao niliweza kuweka na nini, nilitumia brother yangu mwenye ako huko nyumbani, huyo ni yeye ni trust na mtrust, nilikuwa namtumia pesa, analipa mafundi wa kujenga fence, fundi wa cabros ni brother yangu, nilikuwa natumia pesa. Hata unajua at the end of the day, hata kama hauamini, si ati utakosa kuamini kila mtu, there is at least one person utaamini ama wawili watatu, unaona? So huyo projects zingine kama hizo za cabros nini, nilikuwa natumia brother yangu, lakini nyumba pesa zote zenye zimetumika around 7 point something million na huko 7.9 huko, mimi pesa zote nilikuwa natumia 47. Alafu pia wao tulikuwa tunaenda stage by stage. Actually nilikuwa after wamenifanyia breakdown kama foundation ilikuwa 900,000 na watumia 900,000. Alafu tuko na WhatsApp group, mimi, wao, my site man, sisi wote tuko na WhatsApp group. Wakifanya kazi wana update pale kwa group. Wakimaliza hiyo stage, natuma pesa ya stage nyingine, stage nyingine, stage nyingine until nyumba ikaweza kumalizika. So in short, niko hapa kukuambia you can see use companies kama hizo kujenga nyumba hata ukiwa abroad. You don't have to mind kutumia mtu wenu pesa if at all you don't want to. Wao wape hiyo kazi, na kuna makampani nyingi kama hizo. Ukiingia hapa online, tafuta hizo mapeji za kina Natural Kitedi, hiyo African Real Estate na zingine. Enda pale YouTube, tafuta building a house 4 bedroom mansionette in Kenya. Utaona watu wengi wameleta makampani zao pale, zifanyie research kama ni company genuine, unaona? Na usifanye kazi na kampani nakwambia uwalipe pesa yote. Kama nyumba ni milioni 10 uwapewe. Oh no darling, don't do it, eh? Wewe fanya kazi na kampani kama hiyo yangu yenye unalipa step by step. Wakimaliza hii stage unawalipa. Ukishindwa, ukilemewa na pesa, wanachukua vitu zao wanarudi Nairobi. Ukipata pesa wanarudi site tena. Unaona vitu kama hizo. So in short, siku hizi mimi mtu kuniambia ati unakuliwa pesa, ati ulitumana ujengewe ukakuliwa pesa, wewe ni mjinga sana. Juu kama unaamini watu wenu wakujengeshe nyumba, tumia video call, tumia hata marafiki wakati mwingine waende wafanye research. Material usitume pesa zote pamoja. Kwa ukituma kidogo kidogo wanaleta material kidogo kidogo, si ati material kidogo kidogo. Namsema kama ni pesa uko na milioni 3, nyumba ni ya milioni 5. Kama material zinakula milioni 2, usiwatumie zote milioni 2, watumie 500,000 ya mawe imwagwe, watumie 200,000 ya simiti imwagwe, hivyo pole pole. Alafu wanakutumia receipt na wanakutumia video call na mapicha ku make sure hizo vitu ziko, na unaweza tumia pia mtu mwingine wa nje akuwa akienda kukufanyia research kisirisiri kama kila kitu kinaenda sawa sawa, unaona?
Otherwise tumia internet vizuri. Watu wote unahitaji kujenga nini, wote wako internet, but uangalie watu wale wako na reviews poa na watu they talk good about them. Success and God bless you.